Taifa, unanielewa?
Baada ya tukio la jana, pengine hii leo mashabiki wa Yanga wanakaribisha kuja kushuhudia kile ambacho kinaonekana hapa, ama na nyinyi mtawafukuza kama ambavyo walifanya nyinyi?
Sisi wa Simba ni watu waungwana sana. Sisi tunawakaribisha tena. Mimi nitawapa kiti cha mbele kabisa, safu ya mbele kabisa pale.
Safu ya mbele kabisa.
Watakaa waje, wanakaribishwa wanachama wa Yanga walioko maeneo ya Mwembe Yanga hapa, Mikoroshini, Keko Magumbasi, waliopo huko Keko Toroli, waliopo hapa Buza kwa Ulenge, kwa Mparangi, wanakaribishwa. Sisi ni waungwana sana, sio kama wao ambao hawajui misingi ya utani wa jadi, sio kama wao ambao hawajui weledi na hawajui utawala wa sheria. Unajua kuna wageni wengi wamevamia mpira wa miguu ambao wametoka huko walikokuwa, wamevamia mpira wa miguu, ndio hao ambao wanaleta tafrani na tension na sintofahamu kwenye hii industry ambayo inapendwa sana barani Afrika na duniani kwa jumla.
Dokta, matokeo ya jana wachezaji wetu wameyaona kilichotokea pale uwanjani, na ninyi leo mnakwenda kuhitimisha gemu yenu hii, lakini ninyi malengo yenu ni kuongoza kundi. Inawezekana klipu hii itapanda kabla ya mechi haijaanza. Wewe kama mwanachama na mshabiki kindakindaki wa Simba, message gani ambayo unaipeleka kwa wachezaji wetu?
Kwanza tunashinda mchezo wa leo na inshallah saa 12 kamili Simba atakuwa anaongoza ligi, atakuwa anaongoza grupu kundi A kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kundi ambalo yupo na Constantine CX Fashion pamoja na Bravo. Simba atakuwa anaongoza pale juu. Kalili hii clip. Tunashinda leo mchezo na Simba anakaa kileleni. Tunashinda. Lakini pili nitoe rai ya wito kwa wachezaji wetu wa klabu ya Simba ambao ndio wanajeshi wetu, ambao ndio wamekuwa wakitupigania wakitoka wakivuja jasho usiku na mchana kwa ajili ya mafanikio ya klabu ya Simba, ambao ndio tunawategemea leo watoke kimasomaso. Furaha jana tunaipata iendelee, ina mwendelezo wa leo. Wapambane kwa jasho na damu leo kama vile hawajawahi kucheza mechi yote ile katika maisha yao. Wao sisi watutungiaga jina la mwaka robo bila kujua kwamba mafanikio ni progress. Unanielewa? Mafanikio hayajagi tu. Usione matajiri wafika hapo waliko. Walihaso sana, utajiri, hata mimi nitakuwa tajiri. Kila mmoja anaweza kufanikiwa, lakini mafanikio, kwa nini kila mmoja afanikiwe? Kwa sababu mafanikio yanahitaji muendelezo chanya. Yanga wakabeza mafanikio yetu na wakatuita mwaka robo. Oh, wenyewe mwaka robo haya. Wao wameingia robo ngapi? Robo moja chali. Unaelewa? Kwa hiyo waiheshimu klabu ya Simba inapofika robo finali. Huku ni kwa wakubwa nyinyi. Huku ni kwa wakubwa. Watoto wadogo hawakai huku. Watoto wadogo hawana nafasi ya kuishi huku. Maisha ya robo finali, maisha ya wakubwa wewe. Hawa Yanga wajifunze. Wajifunze kwa Simba. Unaelewa? Kwa zile kebehi zao zimewaponza. Kwanza nitoe rai kwa mashabiki wenzangu wa klabu ya Simba wasinini. Wasijiingize kwenye matukio ya kihalifu, matukio ya kufanya vurugu viwanjani, michezoni, kwenye klabu chochote, maeneo popote, iwe ni mechi za kimataifa au mechi za ndani. Ili tuweze kujiepusha au kukwepana na ajabu hizi. Umeelewa vizuri? Kingine, adhabu hii tumeipokea kwa mikono miwili, lakini hatukustahili kupewa hii adhabu kwa sababu tulifanya makosa sio sisi. Hilo tunawaachia wao CAF waliotathmini. Kikubwa ni kwamba tumeshukuru wametupa adhabu, tumejifunza, na nitoe rai kwa mashabiki wenzangu wa klabu ya Simba wasifanye vurugu, wasifanye fujo kwenye mazingira yoyote, na tukaporejea uwanjani basi wawe ni sehemu ya kutuliza amani. Ni tukio kubwa, na nadhani nilikwambia wiki iliyopita, ilikuwa siku ya Jumatatu, wakati tunafanya mahojiano na wewe nikakwambia bana, Yanga hawezi kwenda hatua ya robo finali. Si nilikwambia? Ukawa unabisha sana, ukawa unauliza maswali yako kimtego na urudia rudia. Yanga hii kabla hiyo hiyo. Robo finali haendi, na wao yes, umeona robo finali wameshindwa kwenda. Kwa kauli yangu imeaishi yale ambayo nimeyazungumza. Yanga ukiangalia msimu huu walikuwa hana ubora wowote isipokuwa nyinyi waandishi wa habari ndio mmewapa huo ubora. Yaani waandishi wa habari wanavyozungumzia Yanga, unaweza kufikiri Madrid fulani ni timu ambayo ina UEFA Champions League mara 15. Sio kumbe ni timu ya kawaida sana Yanga Africa. Ndio maana Tabora anakuja ananyonya zake asali bao tatu anaondoka. Sio nzuri. Azam anakuja anashinda anaondoka. Ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo Al Hilal ndio maana anakuja apiga bao mbili pia kwa Mkapa anashinda anaondoka. Kwa hiyo mkaanza kuizodoa Simba kwamba Simba msimu huu ni unga unga mwana, kwamba imesajili wachezaji wapya, bado anajitafuta, haiwezi kufika mbali. Lakini mwisho wa siku hiyo timu ambayo nyewe mmeipa, mlipigia upatu mkubwa imeferi. Simba bado tupo, tunaendelea kudumu na tumefanya Nikiwa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Leo tuko hapa Mwembe Yanga Temeke kwa kazi moja tu, kukutana na wanasimba, kubadilishana mawazo namna gani tutaishi. Tuna discuss maisha ya nusu finali kwa sababu robo sisi tumeshaingia. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni sisi kwenda nusu finali. Kwa hiyo leo tumekutana na Simba wa Temeke, Mwembe Yanga, Mikoroshini, Buza kwa Rurenge, kwa Mparange, kwa Mama Kibonge, Jetirumo, Mbagala, Keko, Chang'ombe, wote wako hapa kwa ajili ya kuona game kwenye eneo moja, kwenye big screen hapa, kwa udhamini mkubwa wa bosi Mo Dewji na vinywaji vyake vya Mokora ndio vimewezesha uwepo wa jambo hili. Kwa hiyo mbali na kupewa adhabu ambayo tunaendelea kuitumikia ya kukosekana kwenye mchezo leo, lakini kwa kupewa adhabu ya kutoa dola 40,000 ambayo sana milioni 100, mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ameendelea kutushika mkono na ameendelea kuwa na mapenzi ya dhati na hichi klabu. Wana Simba wenzangu, mashabiki na wanachama, tumuombee maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kiumbe anaitwa Mohamed Gulami Dewji Mo, aendelee Mwenyezi Mungu kumpa umri mrefu, ambariki na aendelee kuwepo katika klabu yetu ili aendelee kutushika mkono na kuifanya Simba iweze kuwa timu hatari. Leo tunaona wachezaji bora Afrika ambao tulikuwa tunawasikia kwingineko, leo tunaona wanasajiliwa na Simba kwa sababu ya uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo.